Few moments later.
Kama ni maji, hata nyumba ya utongo pipe inaweza ingia mpate maji. Kama ni barabara, nitashirikiana na MCA alime 10 kilomita, mimi nilime na Kera, mpate barabara, ndio muende hospitali mapema.
Mtazamaji, wakati Rigathi Gachagua anaendelea kukosesha usingizi Profesa Kithure Kindiki pamoja na CS Ruku upande wa Mbeere North, George Natembeya na timu yake wanaendelea kuwakosesha usingizi Farouk Kibet, Musalia Mudavadi pamoja na Wetangula huko Malava. Mtazamaji wangu, nimekuambia kwamba hii kura ambazo zitafanywa tarehe 27 mwezi wa 11 zitakuja kuonesha taswira ya vile mambo yatakuwa mwaka wa 2027 katika uchaguzi mkuu hapa nchini Kenya. Na ndio maana nimekuambia kwamba mtazamaji wangu, kama one term itafanikiwa kuweza kushinda katika by election ambayo inafanyika next week tarehe 27, itakuwa inamaanisha kwamba 2027 William Samoei Ruto atakuwa rais wa kwanza Kenya kuwa rais kwa awamu moja peke yake. Nataka kwanza nikuoneshe vile mambo yanaendelea kutokea upande wa Malava, mtazamaji wangu, vile Farouk Kibet pamoja na wenzake kina Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wanaendelea kupata aibu kubwa huko. Kwanza kabisa tazama.
Nyuma funga. Nikisema kitu mnasema tu sawa, si ndio? Alafu napiga kwa pamoja. Nataka TV leo uonyeshe kwamba watu wa Malava wameamua kwamba wataki ujinga. Haya, funga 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 funga. Ukabila, ukabila, umaskini, umaskini, UDA, UDA, Ndakwa, Ndakwa, Faruk, Faruk. Nyinyi mko chonjo. Sasa mnachagua Faruk au mnachagua Ndakwa au mnachagua nani? Kiongozi wetu ni nani? Mukiletewa pesa, maana hiyo pesa ni yetu, kuleni pesa, kuleni pesa. Tumeelewana? Hiyo pesa ni ya laana, usipeleke nyumbani, usiende kununua mbuzi. Ukipata hiyo pesa, enda kwa hoteli, pigia mwili pole. Tumeelewana? Mambo mazuri yanakuja hivi vya takataka hii msiinvest. Sisi tunataka utawala ambao wanakata tunakata, wanakata tunakata. Mambo ikikuwa mbaya tunapigana kwa hiyo meza, tunavunja meza, tunapanua meza, si ndio? Mimi sitaki tukae tu tunakaa namna hii. Leo hii umaskini ya Mluya inaongea. Hata hapa nyinyi watu yangu hapa, umaskini yenu nimeisikia tayari. Nikifunga geti hapa niseme mwenye hana shilingi 50 hawezi toka hapa. Watu wangapi watatoka hapa? Si nyinyi wote mtabaki tu hapa. Wamama wangapi hapa ako na nguo zaidi ya tatu? Maana mama anavaa nguo moja kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, iko ya kanisa moja, si ndio? Anakuja anatoka sana, anavaa ya kuanzia Jumapili jioni mpaka tena Jumaa. Umasikini ajabu. Hapa kuna watu tangu hii mwaka ianze, wakati alikula Christmas akapata kanyama, mpaka saa hizi nyama anakulanga tu kwa harufu, si ndio? Mimi nikiongea hivi watu Kenya hii wanafikiri natembea nadanganya. Mimi sidanganyi. Waluya ni mtu ambaye maskini mwingine akiona Mluya anamuonea huruma. Yaani maskini wa Kiambu akiona maskini ya Kakamega anaonea maskini ya Kakamega huruma. Yaani yeye ni afadhali. Hii miwa yenu mnalima kila siku, mnakata mnakata, inaenda juu West Kenya, sijui mtalii miwa hii. Hapa Malava iko bank.
So mtazamaji, huyo ni George Natembeya ambaye ndio Simba kutoka Western Kenya, na unaona mtazamaji wangu mtu kama Boni Khalwale ambaye ni senator wa UDA pia ameunga mkono mtazamaji wangu George Natembeya. Hii inaonyesha wazi kwamba mtazamaji wangu kuna viongozi wengi, na kama umekuwa ukifuatilia hii channel ya Jtany Daily Politics, nakumbuka nilikuambia kitambo sana around 2022 2023, nikakwambia kwamba kuna viongozi wengi sana ambao wako kwa UDA na wanaona vile mambo yanaendelea, lakini kwa sababu kuna faida wanapata pale kwa UDA, saa hii hawatatoka. Lakini before 2027, sana sana 2026, utaona viongozi wengi sana wa UDA wamehama UDA na wamejiunga na vyama zingine ambazo zitakuwa na future after 2027, kwa sababu UDA itaisha after 2027. Na hiyo itathibitishwa tarehe 27.
Mimi kama tarehe 27 Rigathi Gachagua atashindwa Mbeere North na George Natembeya atashindwa Malava, nitaanza kuamini kwamba William Samoei Ruto bado ako na influence. Kama watashindwa free and fair, wacha mambo ya ukora. Kama watashinda UDA, kama itashinda Mbeere North na UDA ishinde Malava, nitajua kwamba bado William Samoei Ruto anaweza akawa two term. Lakini kulingana na vile mambo yanaendelea, mtazamaji wangu, not unless miujiza ifanyike ama miracle, sioni kama William Samoei Ruto anaweza akamshinda Rigathi Gachagua upande wa Mbeere North na akamshinda George Natembeya upande wa Malava. Na hiyo itaonesha taswira kamili ya vile mambo yatakavyokuwa mwaka wa 2027. Nimeona kina Musalia Mudavadi na kina Moses Wetangula wamejaribu na kina Farouk wamejaribu kabisa kuweza kutafuta kura upande wa Malava, lakini ukweli wa mambo ni kwamba ground imekuwa moto kabisa. Yani ground imekuwa hatari sana kwa mtu yoyote wa UDA. Yani Wakenya siku hizi naona kabisa kabisa hawataki mambo ya UDA. Ukionekana tu wewe ni mtu wa UDA, mambo yako yanawekwa kando. Na kama itaendelea hivyo basi nimekuambia Rais William Ruto atakuwa rais wa kwanza hapa nchini Kenya kuweza kuwa rais kwa awamu moja peke yake. Na ni kwa sababu ya zile ahadi ambazo aliahidi na kwa sababu ya ile mambo ambayo yanaendelea kufanya, ile overtaxation, ile ukosekanaji wa ajira kwa vijana na mambo mengi ambayo alikuwa ameahidi yakashindwa kuweza kutimia. So 2027 haitakuwa kibarua rahisi kwa William Samoei Ruto kuweza kuwa convince wa Kenya waweze kumre-elect. So mtazamaji wangu, as we speak, tunapozungumza mtazamaji wangu, upande wa Malava na upande wa Mbeere North, hizo ndio sehemu ambazo zinamkosesha usingizi William Ruto, kwa sababu anajua kwamba akipoteza Malava itakuwa inamaanisha kwamba George Natembeya anaicontrol Western Kenya, na akipoteza Mlima Kenya pale Mbeere North atakuwa inamaanisha pia Rigathi Gachagua ana control Mlima Kenya, na hataki kabisa story kama hiyo, kwa sababu kama Gachagua ana control Mlima Kenya basi itakuwa inamaanisha kwamba 2027 Gachagua vile atasema ndio watu watapiga kura hivyo. Na unajua watu wa Mlima Kenya tunawajua kwamba hawa ni watu ambao wakiamua left ni left, yani wakiamua ni one term ni one term na hakuna kubadilika tena, yani wanakuwa one term until the last minute. Na watu wa Western Kenya sasa hivi wako na George Natembeya, na unaona kabisa kabisa huyu amekuwa kingpin kwa sababu ile following ambayo wako nayo huko, wale watu ambao wanamfuata wanasikiza vile anasema na wanaamini na wanakubaliana na maneno yake ni wengi sana. Sasa hivi tunapozungumza Musalia Mudavadi na Moses Wetangula hawana say huko upande wa Western Kenya. Musalia Mudavadi hawezi kusanya watu 1,000 ama 500 kwa sababu not unless kuwe na ile mobilization iwe sawa ndio watu watajitokeza. Lakini Musalia Mudavadi sasa hivi hana test Western Kenya, Moses Wetangula hana test Western Kenya, wote wameambiwa watawe, na watu wamesema kwamba hawa watu wamekuwa kwa viongozi hiyo miaka yote, lakini hawajawahi tusaidia na chochote. So ni vizuri tu tuweze kumsikiza George Natembeya tuone atatupeleka wapi. So mtazamaji wangu, mambo yanazidi kuendelea hivyo namna hiyo, upande wa Malava pamoja na uko Mlima Kenya Mbeere North. Ningependa sana nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Hebu niambie mtazamaji wangu, upande wa Malava ni nani ataweza kuibuka mshindi? Unadhani kwamba George Natembeya anaweza akashindwa Malava na kina Farouk? Na upande wa Mlima Kenya unadhani kwamba Rigathi Gachagua anaweza akashindwa na Kindiki pamoja na CS Ruku upande wa Mbeere North? Kwa sababu nimelikwambia kama Gachagua atashindwa basi itakuwa inamaanisha kwamba bado Mlima Kenya wanampenda William Ruto na kuna chances za kuweza kumre-elect William Ruto mwaka 2027. So sijui una maoni gani? Ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde tu na mengi zaidi. Hii ndio Jtany Daily Politics, mtazamaji wangu, na kuomba usiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea na mengi zaidi. Kwa sasa.